Kabisa.
Karibu to the bench.
Yeah. Asante.
Hebu niambie bwana, wewe wa majenzi wanasema wewe unamuunga mkono Oburu Oginga ambaye wanasema ni mzee. Unawacha majenzi, unaacha kina Sifuna kwa nini?
I think kitu ya kwanza ni kitu mbaya sana ya watu wanatumia jina ya vijana vibaya. Mtu anaelekea 50 anajiita kijana, anakulia vijana. Sheria inafaa iwekwe ili mtu asikulie vijana. Kama kina Sifuna, akina Babu wanajiita Gen Z. Mtu nywele imeanza kutoa loa, imeanza kuwa white, anajiita Gen Z. Watu wakuwe serious. Hakuna mtu hata wahi kuwa mzee. Raila alisemanga wakati fulani ya kwamba kwa wakati ilikuwa vijana, lakini leo tumekuwa wazee. Na uzee iko uzee ya mwili na iko uzee ya akili. Oburu anaweza kuwa ya kwamba ni mzee kimwili, but akili yake sio mzee. Na iko wale wanasema ni vijana, but akili yao ni wa vijana. First wako na uwivu. Second, wanasema hao hawezi ongozwa na mtu. Third, wanasema yao ndio lazima waongoze, kama si yao hakuna uongozi. Hiyo ni akili ya uzee. Hiyo sasa sio akili ya vijana. That's why nasema afadhali nisimame na Oburu Odinga. Kama ulikuwa Raila Odinga, kama una claim ya kwamba ulipenda Raila na uliheshimu Raila. Oburu alishinda Raila Odinga na 2 years. Kwa nini ukatae kusikiza Oburu ambayo Raila Odinga alishinda Raila ambao unasema ulikuwa loyal kwake na 2 years? Yeah, so inamaanisha hao ni watu walikuwa wanapenda Raila. So hakuna Gen Z hapo. Kama ni brown ndio watu wanaita Gen Z ama ni vijana, then watu wa Kenya bado wako na shida.
Kuja pole pole Gaucho. Kati ya Oburu Oginga na Sifuna, team Sifuna na team Linda Wananchi, nani mkali? Team Linda Wananchi na team Linda Ground, nani mkali?
Wale hawana ground, wale wanaishi kwa balloon, kwa hewa.
Nani?
Kama hii group ya kina Sifuna, hiyo ni hewa, hii hakuna kitu. Hiyo ni kama hewa ya kina Kasmuel, hewa ya kina Morara, hewa wa kina ule senator wa Busia alikuwa anaitwa Mutata, hewa ya kina Maraga, hewa ya kina Boniface Mwangi, hewa ya kina Nifa. So hii ni hewa, hii hakuna mahali inaenda. Unaona?
Hakuna mahali kina Sifuna na Babu wanaenda.
Hakuna mahali inaenda. Hii ni balloon tu kutoka hapa Mount Kenya ndio inawapiga balloon. Unaona, ni kitu ya uchungu na wacha kabila yako. Kama Yesu Kristo ndiye akukataa ya kwamba yeye si Myahudi. Jana niliona kina Babu wakipeleka udaku ya viongozi wetu, kina Gladys Wanga, Junet Mohamed, hiyo group ya kina Opiyo Wandayi nani, anapelekea Ukambani. Anaenda kwenye kutoa uchi ya yetu, kugonganisha na ile tribe nyingine ya kwamba eti yo wali support baba, eti mli support baba 15 years, leo eti sasa wanakataa. Yeye anasahau ya kwamba yeye pia ni Mjaluo, anaenda kusaliti kugonganisha Wajaluo na tribe ile ya Wakamba ambao Raila Odinga alikufa kama sisi na Wakamba tulikuwa pamoja. Ni ujinga, sio ujinga?
Na si ni ukweli?
Ni ujinga.
Kalonzo na Wakamba walisupport Raila.
Lakini Babu na Sifuna wako na capacity. Hawana capacity ya kukuja kuambia Oburu na kina Gladys Wanga na kina Junet Mohamed vile Raila Odinga aliagree na Kalonzo hawakukuwa. Babu ameingia ODM in 2017. Sifuna ameingia ODM in 2017. Wanajuaje kama Baba alilipa Kalonzo? Wanajuaje? Hao wana habari? My friend. Mtu akiona na mtu na wewe ni mtoto kwa nyumba, huwezi kuja kwenda kwa kina bibi ya baba yako eti yo ng'ombe iko iletwa hapa, sasa inafaa ng'ombe iletwe. Wewe ulikuwa wakioana. Babu ako na 7 years ODM. Mimi niko na nimekaa ODM kuliko Babu. Sasa yeye amekuja jana na hao ndo napiga nduru kuliko wale wamekuwa kutoka zamani. My friend, kama hao ni wanaume wanasema Oburu ni mzee. Ukitaka kujua ni waoga. When Raila Odinga differ with Omalo kijana alitoka. Alitoka na kaenda LDP.
Lakini Gaucho huoni bwana, wameenda Kitengela watu kama siafu, wameenda Busia watu kama siafu, Kakamega bwana.
Hii haina shida. Si huyu jamaa alikuwa anasema pale bila babu, bila kama sio baba ni babu. Si abebe hao watu pia wawache kuzunguka tu Ukambani. Si waende hapa Migori Posta pia wasanye watu. Wakitoka Migori Posta waingie Kisumu wasanye watu. Wakitoka Kisumu waingie Siaya wasanye watu. Wakitoka huko waingie Homa Bay wasanye watu. Ndio sasa tujue ya kwamba kama sio baba ni ba. Lakini wewe ukitoka unaenda Kakamega, ukitoka Kakamega unaenda Kitengela, ukitoka Kitengela unaenda Ukambani. Sasa next nasikia wako Murang'a. Wakitoka Murang'a wanaingia Nyeri, wakitoka Nyeri wanaingia Mombasa. Pia watu kwa kama watafika Mombasa. So my friend, mimi nasema watu wetu tuko tuna support Oburu Odinga, either kama Oburu Odinga, Gladys, Junet Mohamed ndio tuna support na William Ruto.
Na Ruto. Mna support William Ruto.
Kabisa. Kabisa. Kabisa tuna support William Ruto.
Gaucho, nikuulize. Unasema una support William Ruto.
Kabisa, kabisa. Si nikushe naanza.
Two term.
Sijui kesho ndio wakina Oburu wanapata ile wanakuwa na PG kesho ya parliamentary nini kuongelea ile ripoti ya sijui nini ya 10 point agenda.
Ya 10 point agenda.
Sisi viongozi wetu ni wakina Junet Mohamed, Oburu Odinga na Gladys Wanga, hata kama ni mama, lakini ni mama smart kuliko babu.
Na mbona mnawatumia kina Sifuna na Babu Owino magoons na tear gas kwa mikutano yao kama nyinyi ndio mko na power? Kwa nini?
Iko mtu anatumia vijana vibaya. Mimi sijaona goon. Mimi naonanga vijana ambayo hawana kitu ya kufanya na sura yao inaharibika.
Babu anasema ni wenu.
Unaona, ndio wanakuja wanaitwa goon. Wakipewa kitu ya kukula na waishi mzuri, hauwezi itwa goon. So mimi nasikia uchungu kama kijana mwenzangu anaitwa goon. Mimi sijaona goon, natamani kuona goon na macho yangu.
Wanasema uko na wao.
Hakuna mtu ana create goons kuliko babu. No?
Uko na evidence.
Nani?
Unajua ni wakili Babu.
Wakili wa nani? Hizi kesi zingine ameshinda ya chang'aa. Wakili gani? Wakili ya kwenda wapi? Mimi najua ule jamaa anaitwa huyu jamaa alisimamia Okanga anaitwa nani huyu? Anaitwa sijui nani Wanjiru. Anaitwa huyu jamaa kutoka Rongai anasimama na kwa Dansan Omari na nani anaitwa Shadrack. Huyu ndio lawyer mimi najua kwa upande ya vijana. Unaona, so mimi mambo ya babu na goons na nini, bro, tear gas ikipigwa na askari inaweza funikwa na jacket. Eti funika funika na jacket, funika na jacket. Huyo ni nani? Huyo ni Sifuna. Leo watu kimbi, funika funika askari. Kama baba nilikuwa napigwa narudi chini ya gari, eti Sifuna anasema ifunikwe na jacket na watu wasikimbie. Leo watu kimbii, hata kama ni Wakenya ni wajinga. Hata kama ni Wakenya ni wajinga. Tear gas imepigwa na askari, mnafunika na jacket na mnakaa hapo. Okay.
Unasema walitembea na tear gas yao.
Sifuna hizi cheza na akili ya Nairobi. Ametoka nyumbani juzi bwana. My friend. Sisi tuna support Oburu Odinga, Junet Mohamed na nani? Babu, baba amekufa kama baba alikuwa anapenda babu. Kwa nini kumpea hata kiti ya kusimamia tu watu wanafagia Orange House? Kama alikuwa anapendwa, vile anasema baba alikuwa anampenda. Kwa nini hakupewa? Steve Mbogo alikuwa na yeye na Steve Mbogo aliingia hivi na kapewa upande ya kunini vijana. Yule Steve Mbogo na waliingia naye ODM the same same year. Kwa nini? Kama baba alikuwa anampenda, kwa nini hakumweka mahali popote?
Kuna kitu baba alikuambia kuhusu babu yenye hatujui.
Bwana, iko kitu nani aliongea? Passaris alisema.
Alisema aje? Tuambie.
Hii babu akimtusi, babu alitusi Passaris, Passaris akisema ya kwamba babu alislapia baba mesa.
Alipiga meza hivi. Meza namna hii.
Alislapia mesa, alislapia. Sasa kitu Passaris alisema ya kwamba eti yeye eti alisikia. Mimi sikusikia na sikukuwa. Mimi baba ameniambia iko hoteli hapa juu. Si hapa tuko area Hurlingham. Ukipanda hapa juu ukipita hii nini hii petrol station hapa iko ni Rubis ama alafu pale iko casino.
Hiyo ndio Shell.
Si pale iko casino? Pande hii iko club ingine, iko hapa pande hii. Club ya wazee wazee inaitwa aje hiyo club? After baba ame review election, baada kuna ile alama hapa kwa mapua na macho imenini. Baba aliniita hapa. Tulikuwa na Makulonde ambaye anasimama senator Homa Bay, alisimama Kagani MCA na kijana wetu Uma anatoka hapa Kayaba. Baba aliniita hapa.
Akakwambiaje?
Hiyo wakati alikuwa ameniita ili tuongee mambo ya kuanza mambo ya demonstration. Nilikuwa nishapiga mambo ya demonstration ya cost of living kama mara 4, 5, 6. Akaniambia jeshi, hebu kuja tukutane hapo Hurlingham. Tukikutana Hurlingham tukianza kuongea vile nini, vile tunafaa tuanze kuongea pia mambo ya Cherera 4 na nini na watu wa bunge waanze kuchemuka mambo ya election haikuwa fair na mambo ya cost of living. Ndiye akaniambia brother yako babu alinislapia mesa. Raila Odinga ananiambia
Kwamba Babu Owino alimpigia meza namna hii.
alimslapia mesa usiku akipiga mbadi kwa sababu ya Chairman Park. Akitaka baba mpe chairman Park ya nini, chairman Park. Mbadi akipewa hiyo kiti alivuruka Mbadi akaingia chini ya meza, alivuta Mbadi dead na akuja akaslapia baba meza akamwambia kama hutaki kuwa president toka. Hiyo mtu ananiambia ni baba Raila Odinga. Baba Raila Odinga, na namwambia babu mpaka nikaenda tukakutana na babu. Akaniambia Gaucho, huyu kijana alislapia meza na akaniambia kama sitaki kuwa president nitoke, achukue.
Babu akaambia baba hivi.
Akaambia baba hivyo. Kwa hiyo situation, kama baba kwa hiyo situation hiyo umerigili election na hiyo pressure. Unaona? Baba akaniambia hii kitu huyu kijana nitusi hivi. Baba yangu Oginga Odinga alijaribu mpaka akakuja akaenda kwa nini? Unaona?
Kaburi.
Kwa kaburi. Mimi Raila Amolo Odinga nimejaribu nimefika hapa. Huyu kijana na nini? Nitaona kama atafika hata kota yangu. Akaniambia Gaucho, Chairman mpaka ambao kijana alikuwa anakasirika. Wakati yangu na kina Oginga, wakina Wamalwa kijana walipea Oginga kwa sababu wanaangalia mtu amesoma finance, akona experience economy. Ya pili, lazima ikuwe mtu amekoma parliament, lazima ikuwe mtu amekomaa, amekuwa parliament na akona experience ya parliament. Wakati yao, wakama Oginga yuko, wakati yao walipea Wamalwa kijana. Wakati yao walipewa Wamalwa kijana. So Babu angekuwa hiyo nini park chairman, ilibaki lazima wapewe Mbadi kwa sababu Mbadi amefanya nini? Amekomaa na kuna experience. Baba aliambia baba hiyo kitu. Mpaka nikapigia babu simu nikamwambia babu. Nikitoka tukachana na baba nikamwambia babu, mzee amekasirika. Hiyo siku ndo tukipanga ndio baba pia akuje bunge la wananchi pale Jeevanjee. Hiyo meeting tulikuwa na hapa. Baba akaniambia after mkutano 4 5 nikuje kama hakuna mtu anajua. Na usitangaze, na mimi pia nikamwambia sitatangaza. Akaniambia bunge watu wanafika saa ngapi? Nikamwambia baba ukitaka kuja time nzuri kuja saa 6. Kuja saa 6 kuelekea saa 7 watu watakuwa wamefanya nini? Wamejaa. Unaona? So mimi nikatoka hapo na nikapigia babu simu nikamwambia mzee amekasirika. Babu aliniita parliament siku ya kwanza. Ruto akiapia parliament after kutangazwa president, akienda kukula lunch na wabunge. Hiyo ndio siku mimi najua Nyamita. Mimi sikuwa najua Nyamita. In fact mtu ananiambia huyu Nyamita ni babu. Babu alituita parliament. Hiyo siku bado kuna Marco Londe. Marco Londe pia akamwambia vile mzee alifanya nini? Aliongea. Babu akaniambia tutoka after kukula lunch na Ruto, tukatoka tukivuka pale, tukivuka parliament tukienda ofisi yake KICC. Tukifika hapo nje aliniweka, nikapigia mzee simu nikamwambia mzee ni hasira tu ya nini, lakini mimi nimeomba msamaha. Nikapiga simu, nikapigia Odinga simu na nikaweka volume juu. Tumesimama na babu nikisema
Babu Gaucho kuja polepole. Babu akakuambia umpigie baba, umuombe msamaha, amuombe msamaha
nipigie mzee nimwambie ameomba msamaha. Baba jui kama tuko na ba ile tumeongea na wewe, lakini umeniambia baba amekasirika, basi umpigie simu mwambie nimeomba nini?
kwa kupiga meza. Msamaha.
Msamaha. Nikapiga simu, tuko KICC, ukivuka KICC unaenda pale, ukivuka parliament unaenda pande KICC, iko gate fulani hapo imefisiana na parliament. Tuliingia na hiyo gate. Hapo hapo ndo nikapigia baba simu na nikaweka volume ya nini ya juu, sauti ya simu juu. Nikamwambia baba, tumekuwa na ndugu yangu babu, tuliwachana, lakini amesema umsamehe, ilikuwa tu ni hasira. Akasema baba kuongea sana, sema ni sawa. Unaona? So my friend, babu hakuwahi heshimu Raila Odinga. Kama hakuheshimu Raila Odinga, una expect aheshimu Oburu Odinga aje? Na
Lakini si baba alimsamea, aliomba msamaha. Mtu akiomba msamaha amesamehewa.
after hiyo msamaha, after baba kumsamea bro, tukaanza maandamano. Maandamano ikakuwa sina, nikashika kabisa, wakajoin. Talks ya kwanza unaweza kumbuka nani wale walilead mazungumzo ya kwanza? Nani alikuwa na lead mazungumzo ya kwanza? Ilikuwa ni Otiende Amollo, ukikumbuka vizuri. Mazungumzo ya kwanza ilikuwa ni Otiende Amollo. Kukua Otiende Amollo, watu hapo tena babu akaleta shida pale mwanzoni. Mali hoteli watu baba alikuwa anakutana na watu mwanzoni. Aleta ya kwamba awekwe kwa upande ya nini? Nani anataka kupresent vijana? Lazima present nani? Vijana. Baba alichukua mdem fulani kutoka huko Coast na akaweka Milo Gesa na akaweka Sifuna. Unaona? Babu akanipigia simu kama niko mahali inaitwa Vanga. Vanga iko mpaka ya Kenya na Tanzania. Iko Mombasa mwisho huko Vanga. Nilikuwa nimeenda kutembelea mtu huko. Babu akanipigia, bro uko wapi? Nikamwambia siko area, niko Coast. Akaniambia ambia huyu baba yako bwana nimekasirika sana bwana. Ambia huyu baba yako nimekasirika. Mimi wakati wa kupigana watu wanapigana, lakini watu wa kukula hata sienjoiwe ni nawe. Hata mkono ikauke ya kwamba chakula inapikwa. Nikamwambia ni nini? Sasa kwa hii talks watu nini wameweka kina Sifuna, wameweka sijui nani, wameweka mpaka watu wengine na Otiende Amollo. Mimi mwenyewe nimesoma kuliko Otiende Amollo. Niko na degree mingi kuliko Otiende Amollo. Ambia huyu baba yako nimekasirika, na umwambie nimesema naweza resign kutoka ODM na nikuje nishinde kwa sababu Embakasi East nilipata votes mingi kumliko. Unaona? Hiyo baba kuliko baba.
Alipata mingi kuliko baba.
Hiyo babu ananiambia, nikaambia babu nimwambie, mwambie. Unajua ni ndugu yangu. Akakata simu. Nikakaa nikaona zingine ni hasira na hiyo story imefanya nini? Akanipigia tena. Ushamwambia? Ushampigia? Nikamwambia bro, uko hakika bwana. Sitaki nikuwe mtu wa kufanya nini? Kugonganisha wa.
Wote.
Pigia huyo mzee bwana, pigia huyo mzee umwambie hata nitatoka ODM. Niende na chama kingine nitashinda hata na independent.
Na unadhani wakati baba akiaga
Si usikie, nikachukua simu nikapigia Jakom.
sema
Nikapigia baba simu. Nilipiga mara mbili nikaona shiki nikaacha. Kidogo babu tena akapiga.
Bro, hujamwambia? Nikamwambia nimempigia mara mbili hajashika simu. Simu inalia hajafanya nini? Hajashika. Kidogo kidogo hapa tunaongea na babu, naona baba anafanya nini? Anapiga, naambia babu ndio anapiga, kata simu. Babu akakata nikashika. Kaambia sasa akaniambia jeshi. Shida ni kure. Tako nikamwambia baba, ndugu yangu babu ndiye amekasirika. Baba pia kaenda tu direct. Alikuwa huko mwanzoni alileta shida kabisa. Alileta shida eti yeye anafaa represent vijana. Na mimi nimeweka msichana kutoka Mombasa na nikaweka Sifuna pia sio mzee. Unaona, na nikaweka Otiende Amollo amekomaa. Na nikaweka Millie Gesa Gesa. Unasikia vile mzee ananiambia? Nikamwambia baba amekasirika, baba amekasirika kwa sababu yeye ndiye alikuwa ana represent interest ya vijana. Na amesema ya kwamba kama itakuwa hivyo hata anaweza toka ODM aende independent, na yeye amesema kitu amepromise ya kwamba hata work na Ruto but atashinda kiti. Unajua baba aliniambia aje? Aliniambia huyu babu shida yake ni nini? Nikamwambia baba anaona ni kama utampea hata governor. Na utampea ticket ya governor kama uanze kumtreat hivi. Baba akaniuliza, na hiyo ticket ya governor hawataki kura ya wazee. Hatataka kura yangu mimi ama maneno fulani niseme kuhusu yeye.
Baba Raila anakuambia.
Ananiambia. Nikamwambia baba huyu ndugu yangu amekasirika na sijui ni nini. Akaniambia amesema na resign. Mwambie akiresign aliletee hiyo karatasi ya kuresign asipelekee Sifuna, aliletee mimi kwangu. Kama babu anaweza shinda chama yangu Embakasi East, alete kwangu, nitakusimamisha hata wewe. Kama utashinda utashindwa na mtu mwingine, lakini sio yeye.
Raila anakuambia.
Ananiambia, ilibaki after kukata simu nikapigia baba nani babu nikamwambia, sikumwambia hizi vitu nakwambia, nilimwambia ingekuwa ni kama nagonganishana. Nikamwambia baba amesema ilikuwa tu kwa sahihi au watu wa represent hao, but yeye bado wewe ni kijana yake, wache tu iko kitu mazuri ambayo inakuja mbele. Hivyo niliambia babu, si kitu baba alisema. Unaona? So kama huyu mtu haku respect mtu alishika mkono yake, juu babu first, babu hakuwa mtu wa ODM, bado babu alikuwa na chama inaitwa Pona Party akisimama Westland, ambayo party leader wake ilikuwa Steve Mbogo. So leo unaingia leo unataka kusema kina Gladys Wanga, sijui akina nani, wewe unajua jikoni, wewe unajua vile ODM na wewe unajua masufuria za ODM kuliko kila mtu. Yeye na Sifuna. Ti watu kwa tu serious. Ni watu sio kwa tu serious.
Nakuelewa Gaucho. Kuna video umerekodi hivi majuzi na unasema kwamba babu hakuna magoons, kwamba yeye ni mfalme wa magoons na wapo wengi.